Pige bwana jela. Kwa hiyo amekuja Al Ahly, tunaahidi ya kwamba tutahangaika naye, na hii ni michuano ya wakubwa. Kama ukiona kwenye matangazo ya bia wanasema hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo Super League hairuhusiwi kwa watoto wadogo. Super League ni kwa ajili ya wakubwa pekee, na wakubwa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hatuna mashaka, hatuna hofu, hatuna wasiwasi wala hatuna uoga. Al Ahly tunafahamu namna ya kuhangaika naye na tutahangaika naye kweli kweli kuhakikisha kwamba tunakwenda hatua ya nusu fainali. Niseme tu wana Simba ya kwamba kwa sasa tunaanza rasmi kuanzia hii leo maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Itakuwa ni Oktoba 20 na itakuwa ni mechi ya ufunguzi. Viongozi wote wa CAF watakuwa Benjamin Mkapa, viongozi wa FIFA watakuwa Benjamin Mkapa, wanakuja kumuona mnyama Simba Sports Club akitakata katika dimba la Benjamin Mkapa. Na tayari tumeshafanya mazungumzo kwa maana management, tiketi za Super League zitaanza kuuzwa mapema. Yaani wakati tunajiandaa na mechi nyingine hapa za kina Power Dynamo, za kina Prison, tayari tiketi za Super League zianze kuuzwa mapema, kwa sababu hili ni tukio la kihistoria. Hii ndiyo michuano mikubwa zaidi barani Afrika na ndiyo michuano yenye thamani kubwa zaidi barani Afrika, ndiyo michuano tajiri zaidi barani Afrika na ndiyo michuano mipya. Na kawaida Simba Sports kwenye jambo jipya huwa tunapenda kuweka historia, kama ambavyo kwenye michuano mipya ya ngao ya jamii tumeweka historia ya kuwa timu ya kwanza kuchukua ngao hiyo pale Tanga, na kwenye Super League tunataka kuandika historia ya kufanya vizuri katika michuano hii. Wana Simba, tushikamane, tukutane Benjamin Mkapa. Huu ni wakati wa kumuonesha Al Ahly ya kwamba aliyetuacha miaka mitatu nyuma tumekuwa na tunaweza kushindana naye.
Kuelekea michuano hii kuna kitu mashabiki watarajia nini? Tumsikia Sunderland mwenyewe anaita Louis Mixon Revenge, wewe unahitaji?
Ya wanyama wote wa Simba wamesharejea, na uzuri ni kwamba mpaka tunakuja kucheza Super League tayari timu yetu itakuwa imeshaungana vya kutosha zaidi. Na leo tulikuwa na mechi mazoezi ya kirafiki pale Bunju. Kramo amefanya balaa kubwa sana. Sasa huyu Kramo hii ni nguo yetu ya sikukuu Simba Sports ambayo bado hatujaanza kuivaa rasmi kwenye Super League. Watu watamuona Aubin Kramo, michuano ya wakubwa.
Ni heshima kiasi gani kupata nafasi ya kuwa wafunguzi wa mashindano makubwa barani Afrika?
Na haijaje bahati mbaya hiyo heshima. Heshima imekuja kwa sababu ya vitu vya msingi ambavyo Simba tumevisimika. Kwanza, ubora wa timu. Hapa kwenye kuchagua timu 8 barani Afrika za kushiriki Super League ama African Football League, cha kwanza kimeangaliwa ubora. Simba tuna huo ubora. Lakini cha pili, wameangalia nguvu ya mashabiki. CAF hawataki kupeleka shindano sehemu alafu wakute watu wamepoa, watu wamedoda, watu wamekaa kinyonge nyonge. Yani CAF wanataka kupeleka shindano sehemu, mechi ya ufunguzi, watu wao wamechangamka. Na Afrika hii mashabiki pekee ambao wanaweza wakakupa hilo vibe ni mashabiki wa mnyama. Sasa namna ambavyo tulifanya balaa kubwa tarehe 6 ya mwezi wa 8 kwenye Simba Day, mapema tu tiketi zimeisha, tunakwenda kufanya balaa kubwa vile vile kwenye African Football League. Na niwaambie tu mashabiki wa Simba, tutakapoanza tu pap kuuza tiketi za African Football League ama Super League, mwana Simba usisubiri subiri, utakuta mwana si wako. Napozungumza nanyi hivi sasa kuna maulizo mengi kutoka nje ya nchi, watu kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka Oman, kila mtu anaulizia kuhusiana na tiketi za mchezo huu. Kwa hiyo mwana Simba, ukiona ama ukisikia tiketi zimeanza kuuzwa, nunua tiketi yako, Twende tukaandike historia hii. Nafasi hii michuano ya African Football League, baadaye timu nyingine zitakuja kuongezwa huko, lakini lazima wakati huu tujivunie historia ya kuwa timu ya kwanza Afrika Mashariki, na hii lazima mwelewe ya kwamba CAF wamechukua timu moja moja kutoka kila ukanda. Ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati tumechukuliwa Simba Sports Club kwa sababu ya ubora wetu. Kwa hiyo lazima tukaoneshe thamani yetu siku ya tarehe 20 Oktoba pale Benjamin Mkapa. Wakati huo tayari tuna uhakika na group stage, maana tutakuwa tayari tumeshamnyoa Power Dynamo. Sasa tunakwenda kucheza Super League hadi tupate ushindi. Hatuko tayari. Mechi ya ufunguzi katika ardhi yetu Benjamin Mkapa, serikali yetu imetumia gharama kukarabati nyumbani mbele ya mashabiki 60,000, michuano mipya barani Afrika, alafu twende tukatie aibu katika uwanja wetu wa nyumbani. Tutakwenda kupambana, tutakwenda kufia hapo Benjamin Mkapa, tuondoke na ushindi, twende Cairo, twende tukamalizane nao.
Pasina shaka kwenye kikosi na benchi la ufundi kiujumla, kuna kitu ambacho walikuwa wanazungumza kabla ya kushuhudia hii draw. Hatujui mwalimu amefikiria nini baada ya kumuona mpinzani ni National Ahly, lakini walau kwa uchache tueleze kikosi kipo kwenye morali ya namna gani kuelekea michuano ya Super League na mwalimu Robertinho anazungumza nini?
Hizi ndio mechi ambazo wachezaji wa Simba wanazitaka. Yaani hii ndio mechi ambayo Ngoma anakwenda kuonesha klasi yake. Ngoma sio mtu wa kucheza na kina nani sijui eh. Yaani Ngoma ni mtu wa kucheza na kina Dieng eh. Yale madude ya Al Ahly katikati pale waoneshane kazi. Hiyo ndo quality ya Ngoma eh. Tuna mwamba pale Chama. Hizi ndio mechi zake sasa za kumpiga chenga na kumpiga tobo Amrabat anaogelea namna. Hizi ndio mechi za Chama, hizi ndio mechi za wachezaji wa Simba. Shemba Lon Fondo kwenda kuonyesha kwamba yeye kweli ni ukuta wa Yeriko, anachukua, anazima, anaondoka na mali. Kwa hiyo wachezaji wa Simba hizi ndio mechi zao ambazo wanazitaka, na napozungumza na wewe leo mazoezini asubuhi, wachezaji wa Simba walikuwa wanasema yeyote yeyote aje, na baada ya kujua kwamba it's either Al Ahly, Mamelodi ama Wydad, wakasema yani tunawataka hawa hawa kubwa ili unajua ukishamfunga mkubwa basi shughuli imemaliza tena.
Msemaji, mara nyingi wakija Al Ahly baada ya mechi huwa wanachukua mchezaji Simba kuondoka naye. Una nini la kuambia Al Ahly kwamba waje tena kuchukua mwingine ama safari hii hatoki mtu?
Mwaka huu sasa watanichukua mimi,
Watakuchukua wewe kwa afisa habari.
wataondoka na mimi Al Ahly.
Kwa nini?
Ami si mtu bora
Na ngamia wako pia yupo.
nitaenda naye.
Neno lako moja kwa watu wengine.
Watu gani? Leo mazoezini asubuhi wachezaji wa Simba walikuwa wanasema yeyote yeyote aje, na baada ya kujua kwamba it's either Al Ahly, Mamelodi ama Wydad, wakasema yani tunawataka hawa hawa kubwa ili unajua ukishamfunga mkubwa basi shughuli imemaliza tena.
Msemaji, mara nyingi wakija Al Ahly baada ya mechi huwa wanachukua mchezaji Simba kuondoka naye. Una nini la kuambia Al Ahly kwamba waje tena kuchukua mwingine ama safari hii hatoki mtu?
Mwaka huu sasa watanichukua mimi.